Watasema tu. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Merrikh kutakuwa na mabadiliko ya kikosi tofauti na kile ambacho kilicheza katika mchezo wa kwanza kule nchini Rwanda. Yanga katika mchezo uliopita ambao ulifanyika nchini Rwanda wakiwa ugenini walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Kennedy Musonda na Clement Mzize. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: "Kutakuwa na mabadiliko kwenye kikosi changu tofauti na mchezo wa kwanza wa ugenini, lakini jambo hilo sio muhimu zaidi kwa kuwa ni jambo la kiufundi. Kwa sasa naamini tunachotakiwa kwenda kukifanya ni kuhakikisha kuwa tunashinda huu mchezo ili tuweze kutinga katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni furaha kwangu kama nitaifikisha timu hii kubwa kufika katika hatua hiyo ya makundi, na wachezaji wameahidi hilo kuwa wao wako tayari kwa mapambano na kuwa mashujaa wa timu. Mchezo bado haujaisha kwa kuwa tuna dakika nyingine 90 ngumu tukiwa nyumbani, na tunatakiwa kucheza kwa kujituma zaidi kwa kuwa hatuwezi kutegea kisa tulipata ushindi tukiwa ugenini, amesema kocha huyo. Yanga kuelekea katika mchezo huo huenda wakamkosa mchezaji Joyce Lomalisa ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Namungo na nafasi yake huenda ikachukuliwa na Nickson Kibabage. Kikosi cha Yanga ambacho huenda kitaanza katika mchezo wa leo dhidi ya Al Merrikh kitakuwa ni Djigui Diarra, Yao Kosisi, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Kibabage, Mudathir Yahya, Maxi Nzengeli, Khalid Aucho, Clement Mzize, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Striker la mabao la waita Yanga Chamazi. Kiungo mkabaji Mganda Khalid Aucho na mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda wote wa Yanga wamesema kuwa wapo fiti na tayari kuwavaa wapinzani wao Al Merrikh ya Sudani. Timu hizo zitavaana katika mchezo wa marudiano wa kufuzu makundi ya Ligi Mabingwa Afrika utakaochezwa leo saa 1 kamili usiku kwenye uwanja Azam Complex jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga wataingia kifua mbele wakiwa na mtaji wa ushindi wa mabao 2-0 walioupata nchini Rwanda ambako ulipigwa mchezo huo. Aucho amewaambia mashabiki wa timu hiyo waonane naye leo uwanjani watakapokwenda kuandika historia ya kufuzu hatua ya makundi. Aucho amesema kuwa maandalizi yamekamilika kwa 100%, kilichobakisha wao wachezaji kufanya kile ambacho wamefundishwa katika uwanja wa mazoezi na kocha wao Miguel Gamondi. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: "Tuonane Jumamosi mashabiki wa Yanga tunapokwenda kuandika historia ya kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika msimu huu, Aucho amesema. Naye Musonda amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi wakati timu inapokwenda kucheza mchezo huo wa marudiano dhidi ya Al Merrikh. Nikinukuu alichokizungumza anasema hivi: "Ninaamini mashabiki wataujaza uwanja siku ya leo zaidi ya wale waliokuja kutusapoti tulipokuwa mchezo wa kwanza huko Rwanda. Kiukweli mashabiki wanajitoa kwa ajili yetu wachezaji. Sasa ni kazi kubwa tumeibakisha sisi wachezaji kuhakikisha tunawapa furaha mashabiki wetu kwa ushindi mwingine mkubwa hapa nyumbani. Kama wachezaji tunaahidi kuipambania timu yetu, amesema Kennedy Musonda. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.